Walisema hayawi hayawi sasa yamekuwa, hatimaye anga ya mkoa wa Ruvuma yasikika sauti ya ndege aina ya bombardier. Ni baada ya kipindi cha miaka 22 kupita tangu shirika la ndege Tanzania ATCL kusitisha safari zake mkoani Ruvuma. Leo hii shirika limeanza rasmi kutoa huduma za usafiri huo. Akiwasilisha salamu za Waziri Mkuu, Naibu Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi Edwin Ngonyani amesema serikali bado itaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri, huku wananchi wakitakiwa kutumia fursa mbalimbali za biashara.
Hii ni fursa ya biashara ambayo itaongeza kasi ya ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja, kipato cha familia na jamii, na hivyo kuchochea maendeleo ya mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Katika kutanua wigo wa biashara zenu na pia kuhamasisha masuala ya utalii na kuimarisha sekta ya kilimo na sekta zingine kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, naibu waziri ametaja viwango vya nauli.
Kutoka Songea hadi Dar es Salaam ni 270,000, na ukitaka kwenda na kurudi ni 420,000. Nauli ya kutoka Songea hadi Mtwara ni 180,000. Ukitaka kwenda na kurudi ni 320,000.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya shirika la ndege Tanzania Emmanuel Korosso amesema Watanzania wasiwe na wasiwasi kuhusu huduma zitakazotolewa na shirika hilo.
Unaweza pia kupanga safari yako kutumia mtandao wa Air Tanzania. Unaweza ukalipia tiketi yako kwa M-Pesa. Unaweza kufanya malipo kwa kutumia credit card, na unaweza kukata tiketi vile vile kwa kutumia ofisi zetu ambazo ziko hapa Songea pamoja na wakala. Tumejipanga sawasawa katika kutoa huduma za kiwango cha hali ya juu, na hii ni katika hatua zote za safari, tangu kuanza safari mpaka abiria anapopanda ndege na kuwasili anakokwenda.
Pia Ruvuma TV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wabunge waliokuwepo katika uzinduzi huu na wao walikuwa na haya.
Mikoa kama Kagera kwa maana ya Bukoba, Kilimanjaro kwa maana ya Moshi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa fursa ya hii ya ATCL itaweza kufungua maeneo mengi ya kiuchumi, lakini pia itafungua maeneo mbalimbali ya kiutalii katika nchi yetu na hasa hizi nyanda za juu kusini.
Moja katika mitaji muhimu kwa binadamu ni muda. Kuweza kutumia muda wako vizuri, maana yake una uhakika wa kufanya mambo mengi kwa wakati mfupi. Lakini tunafungua milango kwa ajili ya watalii. Kuna utalii katika maeneo yetu yote. Hapa Majimaji, kumbukumbu za vita ya Majimaji, lakini kule Nyasa tuna mazingira mengi ya utalii ambayo kama tutayatumia vizuri yataleta tija sana kwa uchumi wetu wa hapa, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja. Lakini kubwa pia ni kwamba tumepata shida, dharura za wagonjwa, tunatumia fedha nyingi sana kusafirisha wagonjwa. Lakini leo mgonjwa ni kupangiwa tu ratiba kwa kulingana na ratiba za ndege. Hatuhitaji kukodi ndege kwa shida za afya.
Naitwa Gita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.